Ninatumaini kwamba kila mmoja yuko salama kabisa. Nilipo hapa nipo maeneo fulani wanaita Diwale. Diwale, si ndio?
Ya mpaka wa Muhonda na
Mpaka wa Muhonda
kijiji cha, maana hili daraja ndio linatenganisha kati ya Muhonda na Mapanga.
Okay. Hapa nilipo nipo kwenye daraja moja maarufu sana ambalo linatenganisha vijiji ama miji miwili tofauti. Hapa nilipo wanasema Diwale. Diwale kama unavyoona Tanzania yetu ni kubwa sana, na asante kwa ajili ya Mama Samia kwa kuleta maendeleo mbalimbali. Maendeleo yatafanyika, lakini Tanzania ni kubwa, hauwezi kuyafanya maendeleo kwa siku moja, lakini kwa jitihada na juhudi ambazo amekuwa akizifanya, pongezi kwa mama. Kama unavyoona hiki ni kijiji kidogo. Hiki ni kijiji kidogo sana, lakini kwa maendeleo ya mama yetu Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana, yani kuhakikisha, ukiangalia huku chini ni mto na ni mto mkubwa sana. Na huu ni mto mkubwa sana, ni mto mkubwa sana. Daraja limeanzia, angalia kwanza mto pale, angalia mto ulivyo mpana, ulivyo mrefu. Hapa kuna mamba, kuna krokodilo ziko humu za kutisha humu ndani. Sasa Mama Samia akaona kwamba si vizuri, lazima wajengee nini? Wajengee daraja. Angalia daraja likoanzia kule, na hapa hatuwezi saa hii kama unavyoona pikipiki ndio ile inakuja na hatuwezi kupishana, so lazima sisi turudi huku ili mtu wa pikipiki aweze kuja, lazima tumpishe alafu yeye aweze kupita. Unaona? Yeah. Kama unavyoona, angalia kule mto ulivyo mkubwa, angalia kule mto ni mkubwa sana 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 sana. Angalia na huku, angalia waonyeshe na upana wa huku, upana wa mto huku. Nimekwambia crocodile ni nyingi humu ndani, sio za mchezo eh? Ni nyingi sana, na huu mto hauwezi kuvukika kirahisi. Huku kuna mji, kuna kijiji kiko huko juu, na huku kuna kijiji kiko huko juu. Na huu mji ni maarufu, unalima mbaazi, unalima ndizi, vitu vingi vinatokea huku, so lazima miundombinu ifanyike.
Kokoa.
Kwa hiyo tunashukuru kwa juhudi za serikali, japokuwa hakuna maendeleo makubwa, lakini tunashukuru kwa sababu tayari wana kijiji wana uwezo wa kuvuka upande huu na kwenda upande huu. Na hapa ukisema ujenge daraja la standard, ina maana hapa lazima uteme mabilioni ya mengi, lakini kwa hiki walichokifanya, pongezi kwa serikali. Kwa hiyo asante Mama Samia, asante serikali ya CCM, asante viongozi wanaosimamia maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru. Visit Tanzania, visit Tanzania. Yaani Tanzania kuna kila kitu kizuri. Angalia kadaraja haka kalivyo kazuri, angalia kadaraja kalivyo kazuri. Jamani, ni ukweli serikali inaweza ikawa kuna mahali inakosea, lakini kwenye maendeleo tuseme kwamba imefanya maendeleo. Kwa hiyo asante serikali kwa ajili ya maendeleo, wananchi wanafurahia. Na hapa tumetoka kukutana na mkuu wa wilaya hapo, amekuja kulichungulia nini? Amekuja kulichungulia daraja hili, na maana kuna mpango wa kujenga daraja kubwa ili wananchi wafurahie, ili wananchi waone kwamba serikali yao inawajali. So thank you so much, endelea kuombea serikali, endelea kuombea viongozi waliopo kwenye ngazi za juu akiwemo rais, mahakama, endelea kuombea wabunge wetu, tuwaombee wasiwe na tamaa, walete maendeleo kwenye vijiji vyetu. So Mungu awabariki sana, karibu sana, tembelea Tanzania. Tanzania ni kubwa sana. Huku kiwanja, eti mtumishi wa Mungu, kiwanja huku cha 100,000 sinapata
Huku unakipata
200,000, 100,000, hiyo 100,000 ni kama 5,000 ya Kenya, 10,000 ya Kenya unapata kiwanja. Karibu Tanzania, karibu. Sisi tunapenda watu na Mungu awabariki sana, kama unavyoona eh? Angalia, angalia kadaraja kazuri, smart kabisa. Sante rais wangu Mama Samia, sante nchi yangu, ninakupenda sana Tanzania. Karibu sana, tutembelee Tanzania. Mungu awabariki sana. Niko Morogoro, tupo kwenye huduma, nipo huku naendesha semina, ninaimba pamoja na kuhubiri. Tuko na mtumishi wa Mungu akaamua anilete huku. Karibu sana na Mungu awabariki sana. Yes.
Lazima tusubiriane ndio kila mmoja avuke. Wenzangu mnavuka na baiskeli.
Hapa mnapanda kabisa. Baba.
Kama unavyoona Visit Tanzania, Visit Tanzania. Hii ndio Tanzania bana. Angalia kuna wanafunzi wanatoka wanasoma huko, wanarudi manyumbani kule. Jamani, semeni hi, semeni hi basi. Halo. Haya, asante. Unaona? Wanavuka huku, wanasoma huku, alafu wanaenda nyumbani kule. Kama unavyoona wana enjoy, wako na baiskeli zao. Yule pale ameogopa kupanda kwa sababu ni muoga, ameamua tu kusukuma baiskeli kwa sababu ya kizunguzungu. Lakini mambo Ulaya. Visit Tanzania. Karibu Tanzania. Thank you.